E bwana, kila mmoja hapa duniani kuna kitu ambacho waga hakipendi. Kila mmoja kuna kitu ambacho waga hakipendi. Sasa WEMA Isaac Sepetu sasa hivi ameonekana kuchafukwa kwenye mitandao ya kijamii kule kwenye ukurasa wake wa Instagram baada ya jarida moja la huko nchini Kenya kuandika kitu ambacho kinaonekana kabisa kwamba WEMA Sepetu hajakipenda. Na tunajua kwamba mastaa wengi hapa nchini Tanzania wanafuatiliwa na nchi mbalimbali, au sio? Ya, kuna wengine wanafuatiliwa Uganda, Kenya, Rwanda, Burundi, Kongo na nje ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo sasa baada ya WEMA Isaac Sepetu kupata hili jarida ambalo limeandika hiki kitu kuhusiana na maisha yake, design kama hajapenda na amejaribu kuwa crush na kuwapa maneno fulani hivi ambayo ni makali sana, au sio? Sasa kikubwa ambacho natakiwa uelewe ni kwamba nimetoka kukuletea story ambayo ilikuwa inamhusu WEMA pamoja na Harmonize kwamba wiki hii watakuwa jikoni, watakuwa kwenye kipindi ambacho kinaitwa Cook with WEMA Sepetu ambacho anakirusha kwenye app yake ambayo inapatikana kwenye Play Store, au sio? Na ameweza kutease kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba atakuwa na Harmonize shemeji yake, au sio? Sasa baada ya hapo huko Kenya sasa moja kati ya jarida ambalo linaitwa Classic 105 wameweza kuchapisha habari ambayo inasema kwamba ex wake Diamond WEMA Sepetu atakuwa na Harmonize katika kipindi chake cha Cook with WEMA Sepetu ndani ya wiki hii, yani ex wake Diamond ambaye ni WEMA Sepetu. Sasa hili neno ex WEMA Sepetu hajalipenda, au unaona? Sasa WEMA Sepetu amekuja kuandika huu ujumbe wa kusema kwamba alafu nyie Classic 105 Kenya, hivi hizi mambo za kuniandika XXX mimi hebu mnikome please. Anasema hizi mambo za kuniandika XXXX mnikome please. Anasema kwamba mimi ni Miss Tanzania mwaka 2006, lakini vile vile ni mwigizaji wa kike, nina tuzo zangu nyingi tu. Kwa mimi ni mwanamke mrembo ambaye ni icon ya wengi sana, lakini vile vile ni mfanyabiashara, nina miliki application yangu ambayo inafanya vizuri sasa hivi. Anasema kwamba jamani, tuheshimiane please, tafadhali naomba tuheshimiane. Haya mambo ya kuandikana XX kama hamwezi kuniandika ni bora mniache, lakini sio kuniandika XXX. Anasema kwamba please acheni kuchafua status yangu, au sio? Yani acheni kuchafua status yangu. Akaendelea kwa kusema kwamba nadhani tumeelewana, nadhani tumeelewana. Anasema Classic 105 huko nchini Kenya, au mnataka niongeze sauti jamani? Unaona kwamba mnataka niongeze sauti au tumeelewana? Kwa sababu hicho kitu anaonekana kabisa kwamba WEMA Sepetu hajakipenda, so ameamua kuandikia huo ujumbe kama ishara kuonesha kwamba analalamika, alafu hajapendezwa na kuandikwa hivyo kwamba ex wa Diamond WEMA Sepetu. Kwa alipendekeza tu kwamba kwa nini wasiandike WEMA Sepetu, kwa nini waanze na ex wa Diamond? Kwa anasema kwamba hayo mambo ya kuandikana XX, ye tayari sasa hivi ana maisha yake binafsi ambayo anayafanya, ana biashara zake nyingi tu, ana application zake ambazo zinamuingizia pesa. Kwa hiyo mambo ya kuandikana XX yalishapitwa na wakati, hataki kukumbushia tena mambo ya nyuma, au sio? Ya, anasema hataki kukumbushia mambo ya nyuma, ijapokuwa sasa hivi mitandaoni watu wengi wanasema kwamba WEMA Sepetu inavyoonekana maybe anataka kurudiana na Diamond kwa sababu kuna ukaribu ambao upo kati ya Diamond pamoja na WEMA Sepetu. Watu wengi wanasema kwamba inawezekana maybe wanataka kurudiana, au sio? Unakumbuka kipindi kile ambapo Diamond kawaposti maex wake wote na kuwapa shukrani zake za dhati kwamba wenyewe ndo masuper women kwake kwa sababu wamemtoa katika hatua moja kumpeleka katika hatua nyingine, au stage moja kumpeleka katika stage nyingine. So akawaposti maex wake wote akiwemo WEMA Sepetu, Zari Hassani, tukamwona Tanasha Donna Oketch, lakini pia na Hamisa Mobetto. Mtu ambaye alikuja kucomment pale na kuandika ujumbe fulani hivi ambao ulileta pia gumzo ni WEMA Sepetu baada ya kusema kwamba nakupenda sana na una nafasi ya pekee katika moyo wangu, nakupenda sana na una nafasi ya pekee Katika moyo wangu. Watu wengi wakaanza kusema kwamba du, kumbe WEMA SEPETU kwenye moyo wake kuna nafasi ya Diamond, kwa hiyo kumbe bado anampenda. Kwa baada ya kuonekana kwamba WEMA SEPETU pia kwa Diamond anaonekana kujisogeza sogeza sana, kuwa humble na nini, watu wengi wakasema kwamba maybe wanataka kurudiana. Lakini nimejaribu kupita kwenye comment za watu wengi wanapendekeza kwamba WEMA SEPETU pamoja na Diamond warudiane. Unajua mwenyewe nashangaa, unajua sijui ni nini ambacho watu wengi walinogewa na penzi la WEMA SEPETU pamoja na Diamond, kwa sababu watu wengi wanaonekana kulipendekeza kwamba warudiane sana. Na right kama pia Zarina Hassan Zari Boss Lady angekuwa anaeleweka vizuri, basi naye pia watu wengi walikuwa wanamuomba arudiane na Diamond, au sio? Lakini Zari anaonekana tayari kasha move on, kila mmoja na maisha yake na nini, so hataki tena kurudi nyuma. Sijui nini ambacho alifanyiwa na Diamond, lakini mwanadada Zari anadai kwamba yeye hawezi tena kurudi kwa Diamond. Moja kati ya story ambayo nishawahi kukuletea ni ile ambayo nilikusanua kwamba Zari alikuwa live yeye pamoja na mashabiki wake wakizungumza na nini. So shabiki mmoja akaamua kwenda pia live na kuanza kuongea na Zari. Kitu ambacho yule shabiki alikizungumza ni kwamba Zari, sisi kama Watanzania tunaomba urudiane na Diamond, au sio? Zari kitu ambacho alikifanya ni kumwambia yule shabiki kwamba naomba utoke niweze kuongea na wengine, naomba utoke niweze kuongea na wengine, kwa sababu unaonekana hauna kitu chochote cha kuniambia, au sio? Kwao ni mtu fulani hivi ambaye anaonekana hawezi tena kurudi nyuma, yani kuhusiana na issue nzima wao sijui arudiane na Mondi, hicho kitu hawezi kabisa, au sio? Sasa hivi kasha move on na nini na vitu kama vile. Lakini WEMA SEPETU watu wanasema kwamba hata kama ukimwambia kwamba leo arudiane na Diamond yupo tayari, kwa sababu anampenda sana. Na ukizingatia watu wengi wanasema kwamba WEMA hakumpenda Diamond bali alimpenda Nasibu. Kwa hiyo inawezekana hicho pia ni kigezo cha kwanza ambacho watu wengi wanaona kwamba WEMA alikuwa na mapenzi ya dhati kwa Diamond kuliko hao wanawake wengine, au sio? Ni kutokana tu na kwamba yeye alionekana kumpenda Diamond, kumpenda Nasibu na si kumpenda Diamond, lakini wengine wamekuta tayari Diamond ana pesa na kila kitu na nini na vitu kama vile, au sio? Lakini kwa sasa hivi WEMA SEPETU anasema yeye masuala ya kuitwa XXX wa nini hizo mambo hataki. Anasema kwamba kama mtu ameshindwa kuniandika basi ni bora akaacha, lakini sio kusema kwamba ex wa Diamond WEMA SEPETU sijui kafanya nini, au sio? Ya, ni moja kati ya story ambayo inazungumziwa sana na mimi nimeona nikusogezee mfuatiliaji na mtazamaji wa Together Online. Uona maoni gani? Dropisha comment yako hapo chini, mimi nitapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.